Tuombe. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, muumbaji wetu, ambaye wewe ni asili ya maisha yetu, ni asili ya kila kitu katika ulimwengu huu, ambao umekuwa wakili mwema, ambaye kwa uwakili huo umetukabidhi sisi ambao umetuumba tuweze kuendeleza uwakili wako shambani mwako. Umetuita katika shamba lako kama watumwa na wakulima tuweze kufanya wajibu na kazi hiyo ya kuendeleza uumbaji wako. Tunakushukuru kwa ajili ya watumishi wako ambao wameitwa na kanisa lako na umewaita we mwenyewe katika vituo vyetu vya kazi za umoja katika dayosisi yetu. Tunakushukuru kwa kila mmoja kwa jina lake na kwa nafasi yake na kwa jinsi ambavyo umemtia nguvu kwa ajili ya kuitenda kazi yako. Tunakuomba Baba utuongoze, utuwezeshe chini ya Roho yako Mtakatifu anayetia nguvu, ili wajibu ulioweka mikononi mwetu kwa wakati huu tuweze kuufanya sawa sana jinsi ulivyotuita. Bariki mafunzo yetu ya siku ya leo yaweze kuleta tija katika maisha yetu, yaweze kuleta tija katika vituo vyetu, lakini pia kwa ajili ya kanisa lako lote. Tunaomba tuanze katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amin. Nimechagua neno la Mungu ambalo linatuongoza na ambalo sisi wengi tulioko hapa tunalifahamu katika mafunzo yetu ya siku ya leo ya siku moja. Yalikuwa yamepangwa yawe ya siku mbili, lakini tukapunguza kwa sababu ya ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, kutoka katika kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 20 mstari ule wa 9 hata ule wa 16. Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 20 mstari ule wa 9 hata ule wa 16. Ni pale Yesu alipoendelea kuwaambia watu mfano huu. Anasema, mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, akapangisha wakulima, akaenda akakaa katika nchi nyingine muda mrefu. Na wakati wa mavuno alimtuma mtumwa kwa wale wakulima ili wampe baadhi ya matunda ya mizabibu. Wakulima wakampiga, wakamfukuza mtumishi huyo, wakamrudisha mikono mitupu. Yule bwana akamtuma tena mtumishi mwingine, lakini wao wakampiga huyo vile vile na kumtendea vibaya, wakamrudisha mikono mitupu. Akamtuma tena watatu, huyu naye baada ya kumuumiza wakamfukuza. Yule mwenye shamba akafikiri, nitafanya nini? Nitamtuma mwanangu mpenzi, labda watamjali yeye. Wale wakulima walipomwona tu wakasemezana, huyu ndiye mrithi, basi tumuue ili urithi wake uwe wetu. Basi wakamtoa nje ya lile shamba la mizabibu wakamuua. Yesu akauliza, yule mwenye shamba atawafanya nini hao wakulima? Atakuja kuangamiza wakulima hao na kuwapa wakulima wengine hilo shamba la mizabibu. Watu waliposikia maneno hayo walisema, hasha, yasitukie hata kidogo. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa, nilivutwa sana tangu juzi kusoma teksti hii ya Injili ya Luka ambayo ni Yesu mwenyewe anatoa mfano. Yesu mwenyewe anatoa mfano akihusisha wahusika watatu. Mhusika wa kwanza akiwa ni bwana mwenye shamba. Bwana mwenye shamba ambaye shamba lake liko tayari. Na mhusika wa pili Anapeleka sasa wakulima katika lile shamba. Shamba limeshaandaliwa na bwana mwenye shamba. Shamba lipo tayari. Lakini jambo la pili au mhusika wa pili anawatafuta, ndivyo maandiko matakatifu yanavyosema, anawatafuta wakulima waende sasa wakafanye kazi katika lile shamba. Na anapowatuma katika lile shamba, na linaitwa ni shamba la mizabibu, na yawezekana kabisa mizabibu ilikuwepo tayari. Kwa hiyo alitegemea kwamba wale wakulima ambao amewatuma katika lile shamba waendeleze kuzalisha mizabibu katika lile shamba. Na huyu bwana mwenye shamba, maandiko matakatifu yanasema akasafiri akawaachia kama mawakili kulitunza lile shamba na kupata matunda katika lile shamba. Na mhusika wa tatu ni mtumishi anayetumwa kwenda kukagua lile shamba, lakini si kukagua tu, lakini anapokwenda katika lile shamba anawakuta wale wakulima wakiwa katika lile shamba. Na anapokwenda mwenye shamba ambaye ni mhusika wa kwanza anataka angalau anapokwenda yule mtumwa katika lile shamba, basi harudi na matunda ya mizabibu, arudishe matunda ya mizabibu kwa bwana mwenye shamba. Na historia nzima hii au mfano huu ambao Bwana Yesu aliutoa, anasema wale wakulima walipomuona yule mtumwa aliyetumwa kwenda kukagua lile shamba na kurejesha angalau sehemu ya matunda yake, wakamfanya vibaya. Wakasema yule wa kwanza akamuua, wa pili, na yule wa tatu akasema yawezekana huyu anayekuja kuja hapa ni mrithi wa hili shamba. Kwa hiyo kibarua chetu kitaporomoka, kitaisha. Na huyu nafikiri tutahitaji kumwangamiza. Tutahitaji kumwangamiza. Kwa hiyo ni Yesu anatoa huo mfano, anawafundisha, anawaeleza. Akasema sasa mimi nitafanya nini? Anawaambia ni bwana mwenye shamba afanye nini na hao wakulima ambao mimi nimewaweka pale, na shamba ni vizuri, shamba lina mizabibu, na mimi nimemtuma mtumwa wangu afike pale aweze kuleta angalau sehemu kidogo ya mizabibu kutoka katika lile shamba. Nifanye nini na hawa watu? Au niwape wakulima wengine? Au niwape wakulima wengine lile shamba la mizabibu? Lakini sasa wale waliposikia, watu waliposikia hayo katika ule mfano ambao Yesu aliutoa, wakasema hasha, haya yasitukute hata kidogo. Wapendwa, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na sisi tunaweza kusema hasha, na sisi yasitukute hata kidogo. Kwa nini? Jambo la kwanza, sisi kama mawakili wa Mungu katika shamba hili ambalo Mungu ametukabidhi la utumishi katika dayosisi hii na vituo vyake vikiwa vituo vya huduma na vituo vya uchumi, tumeitwa hapa na mwenye shamba. Mwenye shamba ametuita hapa siku ya leo, na kusudi la mwenye shamba kutuita hapa siku ya leo, anataka angalau sisi ambao ni wakulima katika shamba lake aendelee kutuimarisha, aendelee kutuimarisha katika wajibu na katika kazi yetu ambayo tutaifanya katika shamba lake. Na huyu mwenye shamba ambaye ametuita siku ya leo, ambaye ni diocese chini ya Baba Askofu na management nzima, anaona kwamba hawa wakulima ambao nimewaweka katika hili shamba wamefanya kazi kubwa kubwa sana, na tunapokea kutoka katika shamba matunda ya mizabibu. Na kwa sababu tunapokea matunda ya mizabibu katika shamba hili, hatutaki sisi au hataki huyu mwenye shamba afikie hatua ile ambayo huu mfano Yesu aliyoutoa kwamba wafukuzwe katika lile shamba. Hataki kufikia huko. Anachotaka ni wale wakulima ambao wamewekwa katika hili shamba waweze kufanya vizuri zaidi, wafanye vizuri zaidi, Waweze kutoa matunda mengi zaidi, na ili bwana mwenye shamba aweze kupata matunda katika hilo shamba. Bwana Yesu apewe sifa. Na anataka huyu mwenye shamba ambaye ni dayosisi kukujengea uwezo, au tunasema kushirikishana uwezo, kushirikishana vipawa vya utendaji wetu katika shamba hili ambalo limewekwa. Mwenye shamba anataka katika kutujengea sisi uwezo au katika kushirikishana sisi uwezo jinsi ambavyo tunaweza kuendelea kulitunza lile shamba. Shamba letu liweze kutunzika vizuri, ili changamoto ambazo tunakutana nazo katika utunzaji wa shamba hili tuweze kuziweka kwa pamoja. Na mwenye shamba anatazamia baada ya mafunzo haya katika shamba ambalo unalitunza, basi aweze kupata mizabibu kutoka katika hilo shamba. Ndugu zangu wapendwa, watumishi wenzangu, walio wachungaji, walio wakuu wa vituo, wahasibu na walio maafisa masoko na biashara katika vituo hivi, mwenye shamba ambalo kituo kile ulipo ni dayosisi. Dayosisi ndiye mwenye mandate ya lile shamba au kile kituo ambacho wewe umewekwa kama mkulima na umewekwa kama wakili wa dayosisi katika kituo kile. Na mwenye shamba amefanya kazi kuliweka shamba katika hali ya kumkabidhi mkulima. Na tunasema hatufanyi mambo katika utupu. Hatufanyi katika utupu. Aliyefanya katika utupu labda ni Mungu mwenyewe, lakini sisi wengine wote kuna mwanzo ambao tumeukuta katika utendaji wa kitu. Na katika utendaji wetu katika shamba hilo ambalo umelikuta, haijalishi umelikuta katika hali gani, lakini si katika utupu. Tuko pamoja, sivyo eh? Si katika utupu. Haijalishi umelikuta katika hali gani, lakini ndio maana huyo mwenye shamba akasema basi nimpeleke huyu mkulima hodari ili katika kile kilichopo aweze kuongeza matunda. Kwa hiyo watumishi katika vituo hivi ni wakulima wa shamba hilo kama mawakili wakabidhiwa, iwe katika uwakili katika majimbo yetu ambapo kuna miradi kadha wa kadha ambayo inatekelezwa katika sharika, lakini pia katika hivi ambavyo vinaangaliwa moja kwa moja na dayosisi. Lakini mwenye shamba anatambua pia rasilimali zote ambazo ameziwekeza katika hilo shamba ambalo wewe upo, ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu. Na mwenye shamba anajua pia msimu, anajua msimu wa mavuno katika shamba lake. Hakuna mkulima, hakuna mwenye shamba asiyejua msimu. Anajua msimu kabisa wa kupanda, anajua msimu wa kuvuna. Na ndio maana yule bwana mwenye shamba alimtuma mtumwa, akamwambia nenda katika lile shamba na ulete matunda ya mizabibu. Alijua msimu. Na ndivyo ilivyo pia katika vituo vyetu, tunafahamu hali halisi ilivyo na tunajua misimu. Na mwenye shamba anataka sehemu ya mavuno, matunda kutoka katika shamba lake. Kwa hiyo ni wajibu wa mkabidhiwa kutoa itikio kwa mtumwa ambaye anatumwa katika shamba hilo. Itikio ambalo linaweza kumpa matumaini mwenye shamba katika kupokea sehemu ya kile ambacho Mungu amewekeza katika lile shamba. Na swali ambalo nimekutana nalo pale ni lile ambalo nasema, je, unamrudisha mtumishi aliyetumwa shambani? Kuna kitu kinacho pale kwenye ile text, mikono mitupu. Hebu tuseme wote mikono mitupu. Na Waswahili wakasema mikono mitupu haifanywi nini? Hailambwi. Je, yani wale kweli wakamrudisha yule mtumwa mikono, je, utamrudisha mikono mitupu? Ni swali ambalo sisi wote tutahitaji kujiuliza. Jibu liwe kwetu sisi wote ambao Mungu ametupa kibali cha kuona mwaka huu kwamba hapana, hata kama si mikono mitupu, lakini angalau kwa njia ambayo italeta matumaini, italeta matumaini, italeta furaha kwako wewe mkulima katika shamba hilo unapofanya kazi yako kwa furaha, lakini pia kwa mwenye shamba. Bwana atusaidie sana ndugu zangu wapendwa, watumishi wenzangu, kupokea kwa shukrani, kupokea kwa shukrani shamba ambalo Bwana ametupa. Mwambie jirani yako, pokea kwa shukrani. Pokea kwa shukrani shamba ambalo Bwana amefanya nini? Amekupatia.
Haijalishi lina changamoto gani, na hakuna maisha yasiyokuwa na changamoto. Haijalishi lina baraka kiasi gani. Sasa wewe ndiye mkulima ambaye umepewa lile shamba pale. Mungu anajua kipawa chako. Ndio maana tumeimba ule wimbo pale, mikononi mwa mitume kazi ilifanywa. Lakini ile fungu la pili kasema tuombe kupata roho, tuende kazini. Si nguvu yetu, si nguvu yetu. Mungu anafahamu vipawa na karama ambazo zimewekezwa katikati yetu, na anachokitaka pale ni kutumia kile kipawa ambacho Mungu amewekeza kwako, angalau shamba lile liweze kuleta matunda, na si kuleta matunda tu, lakini na Bwana mwenye shamba aweze kulifurahia shamba lake siku baada ya siku. Ndugu zangu wapendwa, watumishi, mameneja, wahasibu wa vituo vyetu, waratibu wetu wa uwakili katika majimbo ambako kuna miradi mbalimbali katika sharika, Bwana atusaidie mwaka huu mpya wa 2025 ambao ametujalia na ambao Mungu anataka tuendelee kuifanya kazi yake katika shamba lake, tuendelee kuimarishwa na kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, tukifanya kazi yake kwa furaha, pamoja na madhaifu machache machache ambayo yanajitokeza, lakini pale tunapoyapokea katika hali ile ya chanya, basi tunaweza kufanya vizuri zaidi. Bwana atuwezeshe na Bwana atubariki ili mafunzo yetu haya yapate baraka zake Mungu na tuweze kushirikishana katika kujengeana uwezo katika wale wengine wa sisi tu wanasema ni kushirikishana uwezo, sio kujengeana uwezo. Uwezo tunao, mwambie jirani yako uwezo nao. Uwezo nao, lakini sasa tunashirikishana uwezo. Kuna mabadiliko hayo katika terminology za capacity building na capacity sharing. Sasa hivi ni capacity sharing, kwamba pale Lyamungo mimi ninafanya nini, mimi pale Umoja ninafanyaje, pale Uhuru mimi ninafanyaje, ili angalau kwa pamoja tuweze kuwa na sauti moja ya kulitumikia kanisa la Mungu. Basi kwa maneno hayo na neno hili la Mungu ambalo nimelisoma pamoja na wimbo, nitangaze rasmi kwamba mafunzo yetu haya ya tathmini na ufuatiliaji pamoja na kujengeana uwezo yamefunguliwa rasmi katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.